Hey David.
Halo.
Hey, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Tumepata hii message yako. Hebu tueleze nini ilitokea?
Tulikuwa tumeona na Maria Wambui. Tukakaa miaka 2, kukaa miaka 2 akaanza kutoka nje ya ndoa. Sasa kuanza kutoka nje ya ndoa ndiye aliona kama ninajua, akapotea, akaniwachia mtoto mmoja, akaenda mtoto mmoja.
Huyu ni mtoto wa miaka mingapi alikuachia?
Aliwacha mtoto akiwa na miaka 2, saa hizi anaelekea miaka 5.
Na yule ambaye alienda naye?
Ule alienda naye sasa ako na miaka 3.
Na watoto wote wewe ulipata nao, si ati alikuja na mmoja?
Alikuja na mmoja sasa mwenye ameniwachia.
Mwenye amekuachia ni yule alikuja, ni yule alikuja naye.
Ni yule alikuja naye.
Na yule ambaye mlipata na yeye ameenda naye. Okay, na tangu aende umekuwa ukiongea kwa simu?
Nikipiga simu huwa ananitusi.
Anakutusi.
Nikimwambia nimpelekee mtoto ananiambia ati nisimpelekee mtoto. Hataki hiyo mtoto na ujue mtoto ni wake. Namwambia kama ni hivyo ulete mtoto yangu na mimi nikupatie mtoto yako. Anakataa.
Yaani yeye ameenda na mtoto wako na yeye amekuachia mtoto wake. Hey. Na kwa nini hujaenda kuchukua huyo mwingine?
Huyo mwingine nikienda kumchukua ananiambia anipatie huyo, anataka huyo, hataki huyo mwingine.
Na wewe umeweza kumuuliza babake huyu mtoto ama kujua labda babake yuko wapi?
Babake anakuwa, lakini mimi simjui.
Kwa hivyo wewe naye umemkubali mtoto, si kwamba umtaki, wewe umemkubali eh?
Mimi nataka akuje achukue mtoto ama niletee huyo mtoto mwingine nimlee, niwalee wakiwa wawili.
Shikilia hapo kidogo basi, tujaribu kumtafuta tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Haya, usikate simu.
Hello.
Hello Maria.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anasema angependa muelewane kuhusu mambo ya mtoto, aidha kupatia mtoto ama urudishe mtoto kwake.
Kama ni kumpea mtoto, anipee mtoto, lakini kurudiana hapana, mimi siwezi
Oh, kwa hivyo wewe hutaki kurudiana na yeye?
kurudiana na yeye. Nimekataa hiyo, lakini ila kama ni kumpea mtoto anipee mtoto wangu na yeye achukue wake.
Niambie tu nini ilifanya mkakosana?
Kenye kilifanya yeye tulikosana na yeye kidogo, mambo tu ya kinyumbani.
Lakini kwa sababu yeye anasema tu wewe ulikuwa unaenda kando kando ya ndoa.
Mimi sikuwa naenda. Kenye ilifanya tukakosana na yeye, alichukua mwanamke aliyekuwa ameolewa na babangu. Mimi singevumilia kukaa na yeye tena.
Aya. Alichukua msichana ambaye aliolewa na babako.
Wakakaa na yeye pamoja.
Na wewe wakati ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekuja kwao kutembea kwao nyumbani.
Ukapata kuna mwanamke ambaye aliolewa na babako?
Hapana, yeye ndiye mwenye kunipigia simu akaniambia hata ameshaoa, na ilikuwa tu nilikuwa nimeenda nikakaa kwao kwa wiki moja.
We, okay. Haya David.
Akanipigia simu akaniambia yeye ameshaoa tayari, nisishinde nikirudi huko tena.
Haya David. David uko kwa line? We David, mbona uongei?
Hello.
Hello David.
Hello.
Usijali, najaribu kuongea na David. Tulia kidogo nani?
Maria.
Maria kidogo tu, usikate simu eh. David. Unajua David simu yake iko on na ongei.
Na mbona azungumzi?
Sijui amepotea wapi. David. David siongee. Sasa kesi imepamba moto, David amenyamaza.
Amekuwa bubu.
Umekuwa bubu David.
Halo.
David Matandi, mbona uongei?
Naongea.
Umesikia vile bibi yako amesema?
Ah.
Haya, muongeleshe basi.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo titoke je ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
si hivyo, hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa Radio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio nini? Kwani wewe ni mwenda wazimu?
tuwe ndo wazimu. Si nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu, sababu hiyo mambo imezidi. Kuja uchukue mtoto yako.
Sasa upitie redio Jambo, upitie Radio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Nataka nipate mtoto alafu atanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa Radio Jambo ndio wakusaidia aje?
Wewe sina kuambia ulete mtoto na uleti.
Niacha mtoto hiyo muda wote nimekaa na yeye, ulikuwa unajua anakuranga nini?
Unashinda ukinizungusha, hata nikikuja hapo kwa ploti unanichapisha kwa wanaume wenye unakuwa na wao.
Hiyo ni shida yako, au ndio wanafanyanga nakula na ndio nakaa saa hizi. Ulikuwa unafikiria nitakufa na watoto, si ndio?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu? Nani yuko kwa line?
Ni mimi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ni David.
David, wewe nimekuweka, ni mke wako amekubali akashika simu, nimekuweka umwambie kile unataka, wewe bado umenyamaza nyamaza. Baadaye unaanza kubishana na mke wako, ngomwambia tu vile, kwa sababu yeye anasema ako tayari kukupatia mtoto ama yeye kuchukua mtoto, vile amekuwa ameanza kuongea. Ulisikia?
Nimesikia.
Lakini mambo ya kurudiana yeye pia amesema hataki. Kwa hivyo nyinyi mna hata huko nataka.
Hata mimi sikuwa nataka arudi.
Kwa hivyo maelewano yenu ni vile mnaweza angalia hii mambo ya watoto.
Ni watoto.
Mm.
Sababu mimi unajua tumesikia venye ameongea vibaya.
Mhm. Mm.
Akaanza kusema mimi naenda hapo kwa ploti, naenda kuchukua mtoto.
Mm.
Akinipatia mtoto anaenda anaita wazee wenye anakuwa na wao. Wanakuja wanaanza hapo pigana kutoa vita.
Mm.
Kutoa vita sinawacha mtoto sababu siwezi potea na mtoto na mtoto napotea na kuja na huku, hata nimeshapachapwa mara mingi hapo.
Mm.
Sasa
Wamekuchapa. Hao wanaume wanakuwa wanakuchapa.
huwa wananichapa
Mm.
sababu ni pahali amekomboa brot, akona amerent kanyumba.
Mm. Okay, wacha nikuambie kitu moja bwana David, eh? Swala la watoto huwa kuna utaratibu wa kisheria ya kuweza kuiangazia. Mara nyingi sheria huwa inaegemea upande wa mwanamke ikiwa mtoto bado ni mdogo na ana uwezo wa kuweza kumlea. Unaelewa? Kama ana uwezo wa kuweza kumlea mtoto mdogo ambako chini ya miaka 18, mara nyingi sheria huwa inaegemea kwamba mwanamke ndiye amlee, lakini wewe pia kama mwanaume unapewa nafasi ya kuweza kukaa katika maisha ya yule mtoto, labda kumuona kila wiki, kumshughulikia na mambo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa amekataa ama mwelewani, basi unaweza chukua hatua za kisheria, eh? Waweza kutembelea chifu aliye karibu nawe, umpatie maelezo yako, alafu atakupatia ushauri kama ni kwenda kwa idara ya watoto ama yeye mwenyewe ataweza kumuita ili muongee, mnaweza suluhisha haya mambo. Mm? Lakini huwezi enda tu mali anaishi eti unadai unataka kuchukua mtoto, hiyo anaweza kuwekelea kesi. Mm.
Okay.
Kwa hivyo sijui kama nimpigie tena, lakini vile anaongea ni kama amekasirika sana. Eh, alikuwa anasema nini kwa lugha ya mama?
Alisema kwa sababu gani amempeleka kwa Radio Jambo.
Oh, vile amepelekwa patanisho. Okay. Haya, hebu shikilia kidogo nijaribu kumpata tena, eh? David. David, kwani mali yuko kuna shida ya network kama nini? Mbona simpati tena lakini yuko live, yuko on. David, unanipata? Okay, wacha nijaribu kumpata, unaitwa nani?
Maria.
Maria. Hebu Maria.
Maria.